Wanaenda na sisi waosha magari ndio tulikuwa tunamtegemea baba yetu ndio huyo. Sasa ule moto mi niliuona menze kwenye socket breaker, na mi sikufichi, sifichi. Serikali kama ingekuwa faster ingekuja pale mapema tu, kwa sababu pale na hapa sio mbali, lakini tunapiga simu mpaka moto unatapakaa kule juu ndio wakaja wao, na imekuja gari. Lakini sisi sikufichi mama, tunamshukuru Mungu, hamna mtu beach boy yote aliyekufa. Lakini hata mzee wetu hata kama apoteza hasara, Mwenyezi Mungu tunamkoeni, Mwenyezi Mungu amshikilie. Sisi tunategemewe, yaani sisi tunaishi kwa sababu yake yeye. Akitoka yeye basi na sisi tumekufa. Ndio maana serikali hii Magufuli alimwambia Makonda kabisa, waangalie hawa, watafutie sehemu. Sasa mimi mama nalia kwa uchungu kwa sababu ndio familia yangu ilikuwa inategemea hapa, lakini leo hii haya koko imeungua. Nenda wapi mimi? Nenda wapi mimi? Ndio hivi nalia. Lakini Mwenyezi Mungu anisaidie. Baba arudi kwenye sehemu yangu. Unaona moshi huu? Baba alie, yaani baba arudi.
Huyo mzee ni nani?
Huyu ndio Alfonsi mwenyewe Buatwa ndio katubeba sisi siku zote. Mnatuambia nini? Eti wanakuja zima moto, moto shatapaka. Shoti iko pale kabla haijafuka kwenye makuti. Itakuwa serikali waje wazime moto. Lakini leo nashangaa. Mimi naumia. Msini, yani nyinyi waandishi wa habari msiniambie kitu chochote. Haina shida. Mwenyezi Mungu atalipa. Wallahi wa billahi mimi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na wallahi wa billahi huyo aliyefanya hayo Mungu atamlipa. Aendelee ngo.